Siku moja alikuwepo mmoja katika tabiina anaitwa Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu. Jabir bin Zaid, mmoja katika kibari tabiin. Sasa alikuwa wakati mwingine anahudhuria katika sehemu ambazo anakuwepo gavana katika mji wa Iraqi au katika nchi ya Iraqi ambaye anaitwa Al-Hajjaj bin Yusuf. Sasa wakati yule Hajjaj bin Yusuf alipokuwa akiandika, alikuwa anaandika kitu katika karatasi, lakini ile kalamu yake ikaanguka chini. Ilipoanguka, Hajjaj bin Yusuf akamwambia Jabir bin Zaid amsogezee ile kalamu ili apate kuendelea kuandika. Basi Jabir bin Zaid radhiallahu anhu akamwambia, siwezi kukusogezea kalamu hii kwa sababu mimi nimesikia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laana Allahu dhalamata, Mwenyezi Mungu amewalani watu wenye kudhulumu, wa a'wana dhalamati, na wale ambao wanawasaidia madhalimu, wa a'wana a'wanihim, na wale ambao wanawasaidia wasaidizi wa madhalimu, walau bimiddati qalamin, hata ile kumsogezea wino wa kalamu, ile kumsogezea wino tu wa kalamu mtu ambaye anadhulumu, maana yake tayari wewe kushaingia katika dhambi kubwa sana, kushaingia katika dhambi ya kudhulumu, kwa maana kwamba na wewe siku ya Kiyama utakuja kukusanywa, utakuja kufufuliwa pamoja na watu wenye kudhulumu. Katika suratu Safat Allah subhanahu wa ta'ala anasema, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wakusanyeni wale ambao waliodhulumu, wa azwajahum, maana yake na wasaidizi wao pia wakusanyeni pamoja nao. Sasa hapa maana yake inaonyesha hatari ya mtu, hatari ya dhulma, yani ile mtu kuikurubia tu dhulma, kuishajiisha tu dhulma katika jamii ienee, kuisifu tu dhulma, kutoa msaada wowote ule, kutoa upenyo wowote ule ili dhulma ipate kuendelea katika jamii, maana yake wewe kushajiingiza katika sehemu mbaya baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala.